Bana, wazazi ni watu ambao wamekuwa wakitupenda toka tukiwa wadogo mpaka tunakuwa, ni watu ambao wamerisk vitu vingi ili sisi tufike pale ambapo tunapataka. Ni kitu gani ambacho mzazi wako aliwahi kukufanyia mpaka ukasema da, kweli hapa mama ama baba hiki kitu amefanya kweli kwa ajili yangu? Sasa kuna story moja bwana kuhusiana na mmoja kati ya vijana ambaye anapambana kwenye muziki, anapambana kwenye sanaa yake ya muziki. Kitu ambacho kimetokea kwenye familia yake ni kwamba mama aliamua kuuza kiwanja chake ili mradi mtoto wake afanye mambo yake ya muziki. Baba yako au mama yako anaweza kufanya kitu kama hiko? Sasa kwenye familia lazima kuna ndugu. Ndugu ameleta maneno, wengine wamechukia kitendo cha mama kuuza kiwanja ili ndugu yao aweze kufanya masuala ya muziki. Tunajua muziki ulivyo. Je, atatoboa kwenye muziki? Ela ya mama itarudi? Sasa nimekuja huku bwana, panaitwa Yombo, panaitwa Yombo barabara ya Mwinyi, na nimekuja kuzungumza bwana na familia kwa ujumla, tuone wamefikia wapi, mziki wa jamaa unaendaje, familia ile pale. Twende jamani. Odi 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 odi. Jamani, hapa sasa ndo kwa kina mjomba Boya, si ndio? Ndo msanii mwenyewe, hii ndo familia kama ambavyo unaona. Bana, mama ameuza zake kiwanja ili mradi tu mwanaye aweze kufanya masuala yake ya muziki, na msanii mwenyewe ndo huyu hapa. Tuko naye, tuko na familia, tuone imekuwaje, kwa sababu alikuwepo kwenye raha za Uswahilini, lakini nikasema hapana, ngoja tu nifike ili tuzungumze kwa urefu, kwa mapana zaidi, ili tuweze kujua. Mimi naitwa Jackiecharlz, hii ni E Digital Updates. Bana, inakuwaje?
Da, mambo poa, niko vizuri sana.
Uko vizuri? Msanii kama msanii.
Nashukuru.
Hivi kwa nini mjomba Boya?
Mjomba Boya bwana, so mjinga ama so paka kama unavyofikiria. Mjomba Boya kama wasanii wengine wanavyojiita Simba, sijui Chui, sijui nani. Mimi nimeamua kuwa Boya kwa sababu kwenye maisha kila mtu mjanja, mimi peke yangu ndo Boya.
Okay. Nice. Story ni kwamba mama aliamua kurisk vitu vyake ili wewe ufanye masuala yako ya muziki. So far mpaka sasa hivi muziki wako unaendaje?
Da, namshukuru Mwenyezi Mungu kama hivi familia ya EFM wananitembelea. Nashukuru sana. Nasema yani nashukuru sana, mambo yanaenda vizuri na changamoto nyumbani zimeisha. Kama hivi ndugu zangu nao wamekubali, walopinga ni hatua nzuri kwa sababu tuko na migogoro ila imekaa sawa, tunashukuru.
Muziki wako sasa unaendaje? Kiwanja kilishauzwa, pesa imepatikana. Sasa tunakutegemea wewe sasa uweze kutukomboa kupitia muziki.
Mziki unaenda vizuri na project kali. Hapa soon tutaachia video na maaudio makali.
Okay.
Kwa Watanzania mashabiki zangu wanipokee. Ndio.
Mama sogea kwa hapa hivi kidogo ili tuzungumze bana. Ni ndugu zako wengine hapa, labda sasa ungeanza kututambulishia mama kwanza, huyu nani, huyu nani?
Huyo hapa dada yangu wa kwanza, azaliwa huyu anakuja wa kiume, nazaliwa mimi. Huyu mdogo wangu wa mwisho, huyu mtoto wangu.
Mama, wakati unauza kiwanja kulikuwa kuna migogoro kwa ajili ya Boya kufanya muziki wake. Hukuwashirikisha ndugu wengine, hukuwashirikisha watoto au ilikuwa vipi?
Kwa kweli kwenye kuuza kiwanja sikumshirikisha mtu. Niliamua mimi maamuzi yangu mama kama mama. Ila kabla sijakiuza kiwanja nilikwenda kwa dada yangu nikamwambia juu ya mziki anaotaka mwanangu ashiriki. Dada akanambia hayo mambo ya kitoto achana nayo, usiuze aseti yako. Nikamwambia hapana. Mwanangu anahangaika sana na mimi mwenyewe kiufupi nilishaona vitu anavyoviimba, dada naguswa. Acha niuze kiwanja changu. Alinipinga dada, akanambia usiuze. Mimi niliamua mwenyewe kama mama, nilikwenda niliuza kiwanja changu, nikampa nusu ya hela yangu mwanangu ahangaikie, ingine alihifadhi yeye.
Kwa nini sasa mama mkubwa ulikataa mara ya kwanza?
Nilikataa kwa sababu nilikuwa naona labda anaweza akatupa asset yake pasipokuwa na faida. Lakini mwanangu aliniambia, mama mkubwa usikatae, mimi nitaomba kwa watu watanisaidia. Na mdogo wangu aliniambia, dada, kwa vile mwanangu ndo malengo yake kwenye mziki na hii ndo fani yake, hana kitu kingine. Nikaona basi ni fani ya mwanangu, sina jinsi, nikakubali. Kwa hiyo sasa hivi nimeridhika.
Kwa jinsi unavyoona, lazima utakuwa ushasikiliza baadhi ya kazi zake. Unaonaje? Hela inarudi?
Naona pesa itarudi kwa sababu pia naomba na misaada pia watu wamsaidie mwanangu.
Mama, ndugu wakati wanakukatalia, watoto wako wengine wanalalamika kwamba na wao pia wana vitu vyao wanavifanya, kwa nini hujawasaidia? Wale wengine sasa hivi umewafikiria vipi?
Wale wengine nimewafikiria, nilimwambia kila mmoja anahitaji kama ni cherehani, kipo kidogo kilichobakia nitawanunulia.
Huyu yeye anafanya shughuli gani?
Huyu hapa ameolewa, yuko kwa mume wake na ana kaduka chake cha vipodozi.
Mama amekupa chochote?
Bado, ila ananiambia atanifikiria.
Bado anakufikiria. Okay. Ni kitu gani sasa hivi kiko tayari ambacho labda unaweza ukakiachia kama ni nyimbo, ni wimbo, ni audio ama ni video? Kitu gani ambako kiko tayari mpaka sasa hivi?
Na audio pia nishafanya video kama mbili, sema bado zifike sehemu husika. Ila audio zipo tayari na zingine na audio mbili ambazo zipo kwenye familia zina kwenye station radio zinafanya vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay.
Ndio.
Nice. Ni kitu gani ambacho unaweza ukamwambia mama sasa? Mama ameshauza seti yake, amekupatia pesa kwa ajili ya muziki wako na yeye anatarajia kuona matunda kutoka kwako. Kitu gani ambacho unaweza ukamwambia mama?
Mimi ninachomwambia kwanza mama yangu namshukuru sana. Pia nimefurahi kwa sababu ameanza kuniangalia mimi, pia amerudisha moyo nyuma kuangalia na ndugu zangu ili kutuweka sawa. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho ninachomwambia mama, mimi napambana na sitomwangusha.
Mama, kuna watu, kuna wazazi ama kuna familia ambazo wazazi wetu ni ngumu sana kuamini katika vipaji hivi. Tunaamini kwenye kusoma, mtu asome awe daktari, awe mwanasheria na vitu kama hivyo, lakini ni ngumu sana kuamini kwamba mtu anaweza akawa mtangazaji au anaweza akawa mwimbaji. Familia kama hii, una kitu gani cha kumwambia labda mama ama baba katika familia?
Katika familia kama hiyo, naomba isamini kipaji cha mtoto. Hata ukimwona anatengeza baskeli, wewe jaribu kuwa naye karibu, penye msaada msaidia, awe fundi baskeli. Hata ukimuona yeye labda ameamua kufanya biashara, usimuache, msapoti afanye biashara kama nilivyofanya mimi kwa mwanangu Boya.
Mama mkubwa, kuna kwenye sanaa sasa hivi tunaona vitu vingi eh? Unaona msanii tu akianza kutoka labda anasahau familia, anakuwa na wale watu ambao wanafahamika, wanajulikana na vitu kama hivyo. Boya, umemshauri kitu gani kwenye muziki kama umeshakubali sasa vitu vimeuzwa, amepewa pesa na vitu kama hivyo, kwenye muziki umemshauri kitu gani?
Boya kwenye mziki nimemshauri asitusahau. Alafu katika mtoto wa mdogo wangu huyu namuona ana moyo, juu hana kitu lakini kama ana kitu. Kwa sababu hataki kuta ugali umebakia kwenye sufuria ajali umwekee kwenye sahani huwa anakula. Kwa hiyo namuona ana moyo kabla hajapata. Ana moyo kabla hajapata, achagui. Kwa sababu mtoto mwingine ukiweka kwenye chungu, hata mama umeniwekea chakula kwenye chungu, mimi nataka kwenye sahani nzuri. Boya hana hivyo. Boya hata mtoto wa dada yake mdogo akibakisha chai, Boya anakunywa. Kwa hiyo hana kitu, anaonekana kama hana kitu. Naamini na namuombea Mungu, najua akipata atakuwa zaidi ya pale. Kwa sababu ameanza mapema kuwa mtu mwenye huruma. Boya ana huruma sana. Na Boya hajali chochote kile yeye kwake anakula. Kwa hiyo najua hata akipata sisi atatufikiria vizuri tu.
Msanii gani ambaye Boya anatamani labda apate hata nafasi ya kukaa naye, labda hata ashauriwe chochote na yeye au afanye naye kazi?
Mimi nampenda hapa na Mwana FA. Alafu Mwana FA nampenda kwa sababu gentleman, ya jinsi alivyo ni napenda.
Kwa nini?
Natamani kuwa kama vile. Yeah.
Ni muziki wa aina gani ambao Boya unafanya?
Mimi nafanya singeli, nafanya na mchiriku.
Hebu tupe sasa ladha kidogo hapa live live tusikie na familia isikie ione kweli jamani hela yetu inarudi. Sije ikaja mziki mnene hapa unashangaa hata Boya uitu.
Kweli. Kumpenda nampenda lakini hayupo kichwani. Kwani dada mama siku moja misi alinipa utamu. Nikueleze mwanangu usilete wazimu, ukanisnitch na wewe ukataka utamu, na penzi lake la kitoto dada mamuka nipa wake mchanganyo, yani utamu masnichi wote wanaombapo, kama utani na kama mayele samago, kwa wapinzani ndo ushindani, nipende mimi wengine wani, nikipata mimi mama nitakutunza nikipata siku moja.
Inshallah. Umeonaje dogo anaweza akapambana na kina Bala MC pale, kina Dogo Elisha?
Ya, Dogo ana kitu kikubwa sana, ndio maana tupo naye pia tunamsupport. Ya, kama mi director, music video director naitwa Franco Wizi, Mason Brandi, pia ni mtu ambaye nampa pushing kubwa sana. Na kitu kikubwa sana, ila kitu ambacho sisi tunaomba pushing pia kutoka kwa wadau tofauti tofauti. Pia tunawashukuru pia eDigital mkishirikiana na EFM kwa support yenu. Pia tunaomba pia wadau wengine wazidi kumsupport mjomba Boya.
Yeah. Okay. Mama, una kitu gani cha kuambia sasa mwanao sasa ndo anaanza kutafuta mashabiki? Una kitu gani cha kuambia Watanzania ambao wameisikia hii story ya wewe kuweza kuriski vitu vyako kwa ajili ya mtoto wako? Una jambo gani la kuwaomba Watanzania kwenye muziki wa mwanao?
Nawaomba mimi kama mama, nawaomba Tanzania wa msapoti mtoto wangu kwa hali yoyote ile. Nawaomba sana sana, kwa sababu nilikotoka mbali, nilikofikia huku tena sina kitu kama hapo nilikotoka. Kwa hiyo nawaomba Watanzania wote wamwangalie mwanangu, amsapoti kwa kumshauri, kumsaidia kwa kitu chochote ili afike malengo yake anayoyataka. Nawaomba sana.
Bana, tulikuwa kwa kina Boya, kama ambavyo umesikia wazazi, umemsikia Boya mwenyewe. Wazazi bwana, tuwape support watoto wetu kwenye chochote kile ambacho wanafanya, kama ni kwenye elimu, kama ni kwenye sanaa, tuwape support kwa sababu hatujui uko mbele itakuwa vipi. Kupitia Instagram ni EFM Tanzania, TVE Tanzania. Big shout sana kwa Atuko My Bay kwa sababu yeye ndo amehakikisha kwamba mimi nimedrip na nimetokelezea vizuri kabisa. The man behind the camera anaitwa SSB Graphics. YouTube ni EFM Tanzania. Bana, endelea kulink up na sisi kwa sababu exclusive interview zote unakuwa unazipata hapo. Till next time, my name is Jackiecharlz.